Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nataka kumegea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya chao bwana mkubwa Diamond bwana, hapa namzungumzia mzee mzima Baba Levo bana, kumchana makavu mwanadada Hamisa Mobetto. Hii ni baada ya Hamisa Mobetto bana siku ya jana bana kutoboa siri sababu ambayo inamfanya bwana mkubwa Diamond bana kumkataa mtoto wake Dylan mpaka yeye Hamisa Mobetto kuendelea kumlea mtoto huyo bila baba, ni mama yake na Diamond. Hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, ndio amemfanya Diamond Platnumz bana kumkataa mtoto wa mwanadada Hamisa Mobetto kwa maana kwamba Dylan bana. Na kumbuka kwamba kipindi fulani hivi Diamond bana ilifikia hatua alishakubali kumlea Dylan, na tuliona kwamba alienda kupima DNA kipindi fulani hivi, na taarifa zilisambaa sana kwa mitandao ya kijamii, kila mtu alikuwa akizungumza lake kusema kwamba Diamond hiki ambacho nikifanya sio kitu kizuri, lakini wengine wakimunga mkono Diamond kusema kwamba Hamisa Mobetto hajatulia, kwa maana kwamba aliona Diamond kwa vile ana jina na pesa ndio akamsingizia huyu mtoto, na ndio maana mama yake na Diamond naye pia aliunga mkono kauli za mashabiki na kutengeneza mazingira ya kumzuia Diamond asitishe huduma kwa mwanadada Hamisa Mobetto, kwa maana kwamba huyu mtoto kama vile si wa kwake, kwa maana kwamba Hamisa Mobetto amemsingizia. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Diamond bana, kwa maana kwamba kipindi fulani hivi Hamisa Mobetto alikuwa macho juu sana. Na ikumbuke kwamba kipindi hicho Diamond Platnumz bana alikuwa video vixen wake, kwa maana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto alikuwa ni video vixen wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na ndipo hapo ambapo Diamond alipata wasaa kupita naye mwanadada huyu kutokana na uzuri alikuwa nao, na ndipo hapo ambapo alitengeneza mazingira ya kumtegea ujauzito kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe mwanadada Hamisa Mobetto bana, kwenye interview ambayo alifanya moja kituo cha habari cha Tanzania kipindi fulani hivi. Kwa hiyo hizi ni story ambazo ni za muda kidogo, mpenzi Faruku Media, huenda labda ulikuwa usielewi kwa nini Diamond alimkataa huyu mtoto wa Hamisa Mobetto, lakini ukweli ni kwamba Diamond kipindi fulani hivi alikuwa anamlea kabisa huyu mtoto na kumpa matunzo kabisa kabisa, lakini baadaye tukaona Diamond alistop tu, na ndipo hapo ambapo mwanadada Hamisa Mobetto siku ya juzi aliamua kutusanua, kuweka wazi siri ambayo tulikuwa tuifahamu na kusema kwamba sababu ambayo imepelekea Diamond kusitisha huduma kumhudumia mtoto wake ni mama yake na Diamond alimpiga stop kumzuia Diamond asimhudumie mtoto huyo. Na ikumbuke tu kwamba Diamond bana miongoni mwa watu ambao anawasikiliza kuliko maelezo ni mama yake mzazi. Chochote kile ambacho alikizungumza mama yake mzazi Diamond hawezi kukifanya, ndio maana alikubali kusitisha huduma kwa mwanadada Hamisa Mobetto za kumlea huyu mtoto kuonekana kwamba sio mtoto wake bana. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, mashabiki walianza kuzungumza mengi sana kwa mitandao ya kijamii, kuanza kumrushia maneno mama yake na Diamond, kuonekana kwamba kwa nini amekuwa akimpangia mtoto wake Diamond juu ya wanawake ambao anakuwa nao, lakini kwa nini amekuwa akitengeneza mazingira ya kumfanya Diamond asimhudumie huyo mtoto wa Hamisa Mobetto licha kuwa DNA ilieleza kwamba Diamond huyo ni mtoto wake, na wengi walimshauri mwanadada Hamisa Mobetto kwamba aende kumfungulia kesi Diamond bwana. Diamond ana pesa nyingi sana na kila mtu anafahamu kwamba miongoni mwa wasanii hapa Tanzania ambao wanaongoza kuwa na pesa nyingi sana ni bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa nini anashindwa kumhudumia huyo mtoto? Na ndipo hapo ambapo mashabiki walimshauri mwanadada Hamisa Mobetto kwamba aende tu mahakamani kufungua jalada ili amshtaki bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba tunaona kesi nyingi tu sana za wasanii wengi huko Marekani wamekuwa wakiburuzwa mahakamani juu ya kuwakataa watoto zao, lakini pia juu ya kuleta masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, na mpaka hivi sasa bana msanii Eminem, R. Kelly wapo wanasotea rumande kwa makosa kama haya. Kwa hiyo Diamond naye pia ilibidi ahukumiwe juu hiki ambacho amekifanya bwana, kwa sababu sio kitu kizuri. Inaonekana kwamba kama vile masuala ya unyanyasaji tu wa kijinsia kama hawa wasanii wenzio ambapo wanaburuzwa huko Marekani gerezani kwa hiko ambacho amekifanya. Kwa hiyo hata Hamisa Mobetto ilibidi ampeleke bwana mkubwa Diamond mahakamani juu hiki ambacho amekifanya. Kama kweli DNA ilionyesha kwamba mtoto ni wa Diamond, lakini Diamond bado analeta ubishi kuto kumhudumia mtoto huyo bwana, kwa sababu hakuna mtoto asiye na baba. Ni kauli ambazo alizungumza baadhi ya mashabiki kumshauri mwanadada Hamisa Mobetto juu haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya yote bana, tunaona siku ya leo kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond bana, kama ilivyokuwa kawaida yake bana, Baba Levo ukimzungumzia Diamond na familia nzima Diamond hawezi kuacha salama. Ilibidi naye pia atie neno juu ya hili. Kitu ambacho alikizungumza Baba Levo kwenye interview ni kwamba alimtahadharisha mwanadada Hamisa Mobetto kwamba asije akamharibia ugali wake, kwa maana kwamba kama atampeleka bwana mkubwa Diamond mahakamani huenda akaburuzwa na kusotea huko jela, sasa yeye ataishi vipi? Na kumwambia kwamba Diamond bwana ni mwanaume ambaye huwa akataagi watoto. Diamond mimi namfahamu, Diamond ni baba yangu, kwa hiyo ni ngumu sana Diamond kukataa watoto. Huyu Hamisa Mobetto ni masuala ya uhuni wake tu ndio ambayo amemfanya kutengeneza mazingira ya Diamond kumkataa ule mtoto. Na swala la DNA kusema kwamba ni limeonyesha kwamba ni Diamond, sio kweli. Diamond hajawahi kutelekeza Mtoto wake hata siku moja, na wengi mnaona kwamba upendo ambao anauonesha kwa watoto wake ikiwemo na Naseeb JR kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna, lakini pia amini watoto kutoka kwa Zari, hapa namaanisha Tiffah pamoja na Nillan, tunaona venye jinsi ambavyo anawahudumia na kuwapenda, na kuna watoto wengine ambao nyinyi hamwafahamu, Diamond hajaweka wazi, lakini pia anawahudumia vile vile. Sasa kwa nini iwe mtoto wa Hamisa Mobetto? Lakini ifahamike tu ya kwamba msio tu mnamshutumu baba wangu kwenye mitandao ya kijamii kuonekana kwamba amemkataa huyo mtoto sijui Dylan. Ifahamike tu ya kwamba amini mama yake na Dylan ni macho juu kweli kweli, na Lukaga bwana hawezi kukubali kuona kwamba analea damu ambayo sio ya kwake. Sababu huyo mtoto bwana alishashutumiwa kuwa ni mtoto wa wanaume karibia watatu hapa nchini Tanzania, na kila mtu alikuwa anafahamu, ikiwemo Billnass ni miongoni mwa wasanii ambao ameonekana kwamba anaendana na huyu mtoto, lakini pia msanii Prezzo naye pia ni miongoni mwa hawa wasanii, lakini pia vile vile ni bwana mkubwa Majizo naye pia ni miongoni mwa watu ambao wameshutumiwa sana juu ya huyo mtoto. Kwa hiyo Diamond ni ngumu sana kulea kitu ambacho sio cha kwake, na ndio maana aliamua kumfungia vioo. Kwa hiyo msiwe tu mnazungumza mtu wa kijamii bila kufahamu lolote, na hata kama ataenda kufungua kesi mahakamani, na sisi tuna letu ambalo tutakalolizungumza, na kwanza hawezi kwenda kufungua kesi mahakamani kwa sababu anafahamu maovu ambayo alikuwa anayafanya kwa bwana mkubwa Diamond, na hata hiki ambacho kinampitia hivi sasa ni kitu ambacho alikitaka yeye mwenyewe juu ya masuala ya uhuni ambao alikuwa nao Diamond alimshtukia muda mrefu. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Baba Levo kwenye moja ya interview ambayo ameifanya siku ya jana, na leo pia alifanya tena interview hiyo, na aliulizwa swali hilo, alilijibu kwa mujibu wa maelezo kama hayo ambayo nimekusogezea hapo mpenzi wa Bio Media, na kumtetea bwana mkubwa Diamond kuonekana kwamba mwanadada Hamisa Mobetto ni macho juu, alimsingizia yule mtoto Dylan kwa bwana mkubwa Diamond kwa kwamba ni mtoto wa wanaume watatu ambao wamekuwa wakishutumiwa, ikiwemo bwana mkubwa Prezzo kutoka Kenya, ikiwemo bwana mkubwa Majizo kutoka Tanzania, lakini pia ndugu yetu Billnass naye kutoka Tanzania. Bana, kitu ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kufufua makaburi ambayo alizikwa muda mrefu sana na kusema kwamba Diamond bana alishindwa kumhudumia huyu mtoto kwa sababu ya mama yake ndo alikuwa akimkataza kuonekana kwamba mimi ni macho juu, sijui nimemsingizia huyu mtoto licha kuwa DNA ilikuwa imesoma hivyo, lakini Baba Levo aliweka wazi kusema kwamba hakuna DNA ambayo imesoma ya kwamba huyu mtoto ni wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho wamekificha tu, kwa maana kwamba ndio maana anashindwa kwenda kumshtaki bwana mkubwa Diamond mahakamani, kwa sababu ni muda mrefu sana tokea Diamond amfungie vioo mwanadada Hamisa Mobetto, na tumeona Hamisa Mobetto ameamua tu kumbadilisha jina. Sasa kwa nini ambadilishe jina kama kweli huyo mtoto ni wa bwana mkubwa Diamond? Ni kitu ambacho bado kinaendelea kuleta vuta ni kuvute sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kuweka hivyo, na pia kuahidi watu watatoboa siri ambazo watu walikuwa hawazifahamu kumhusu Diamond na yeye bwana. Ni kitu ambacho kinasubiriwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, na kama ilivyokuwa kawaida ya wabongo bwana, huwa wanaga jambo dogo, jambo likitokea huwa wanalifuatilia kwa ukubwa sana. Sasa mpenzi wa Bio Media, unanchi kuzungumza juu ya hiki na kubaliana bwana mkubwa Baba Levo kusema kwamba Hamisa Mobetto ni kweli alimsingizia Diamond huyu Dylan ya kwamba sio wa kwake, au unaungana na Hamisa Mobetto kusema kwamba mama yake na Diamond alimzuia Diamond asimhudumie mtoto wa Hamisa Mobetto kwa maana kwamba huyu mtoto ni wa kwao, lakini wamekuwa wakileta ubishi tu wa kutokumhudumia kwa mujibu wa kwamba Hamisa Mobetto ni muuni, kwa maana kwamba anamsingizia bwana mkubwa Diamond. Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba hiki ambacho anakifanya Diamond sio kitu kizuri. Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy na tufikia hapa, ama kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kazi kuna trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno ndio subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami Mwandofikia, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.